Anasema, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And he says, and I say also unto you, you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Kuna mambo kama saba ya muhimu kwenye andiko hilo nataka tulione haraka.
There are like 7 things that are important in this scripture I want us to see.
Jambo la kwanza, Yesu anaonyesha kanisa ni taasisi ya kiroho.
The first, Jesus is showing that the church is a spiritual institution.
Kanisa si jengo.
The church is not just a building.
Kanisa si mkusanyiko wa watu wengi ama wachache.
The church is not just a congregation of few or many people.
Ni taasisi ya kiroho.
It's a spiritual constitution.
Tofauti na watu wengi ambao wanajaribu kulichukulia kanisa kama misingi ya kidini,
It's different with some people that are taking the church as a foundation of religion.
lakini kanisa ni kitu cha kiroho zaidi kuliko kitu cha kimwili.
But the church,
Na si kila mtu anajua ya kwamba kanisa ulilojifungamanisha nalo kimadhabahu ndio linaamua hatima yako ya kimwili.
and not many people that understand the church that you're connected with,
Kanisa ni taasisi ya kiroho.
the church is a spiritual institution.
Kwa tafsiri nyingine, kanisa likipoteza misingi ya kiroho litabaki na jina, lakini haliwezi kuwa kanisa.
In other meaning, if the church loses its spiritual foundation, it will just remain with the name, but it will not be a church.
Na jambo la pili, uimara wa kanisa
And the second thing, the strength of the church
ni watu
is people
waliokuzwa kiroho.
that have been built or raised in the spirit.
Kwa hiyo kama tunaingiaga tu na kutoka na kufuata taratibu, lakini hatukui kiroho, hiyo ni mikusanyiko.
So if we just come in and get out without being raised up in the spirit, it's just a congregation.
Tunaingia tunatoka, maadamu tunafurahi, tunacheza cheza, tunafanyeje, tunaenda, hiyo ni mikusanyiko.
We enter and we come out and we just play just as an entertainment. That's only just a normal congregation.
Kanisa imara ni kanisa la watu ambao wamekuzwa kiroho.
A strong church is the one that where people are being built.
Na utajueje umekuwa kiroho?
How will you know that you have grown spiritually?
Maeneo matatu huwa yanathibitisha ukuaji wako wa kiroho.
There are three things that prevail that you've been built spiritually.
Maeneo matatu yanathibitisha umekuwa kiroho.
There are three things that proves that you have grown spiritually.
Eneo la kwanza ni maisha ya utakatifu.
The first area is your holy life.
Kuna viwango unafika, kuna vitu haviwi tena ni competition ya wewe kuviacha, haikulazimishi tena. You cannot compete to leave it. It's automatically leaving you because you have already matured in the spirit.
There are other things you will not compete to leave them because you have already matured in the spirit.
So it's a highest level of deception if you think you have already matured. If there are life you are living in a secret life, that's a wrong life.
Ni kiwango kikubwa cha ulaghai ukiwa bado unaendelea kuishi maisha ya siri.
So three levels and dimensions that you have matured spiritually.
Ni viwango vitatu ambavyo vinaonyesha ya kwamba umekuwa kiroho.
Check your life of holiness.
Angalia maisha yako ya utakatifu.
How are you committed to your God?
Jinsi gani ambavyo umejiweka kwa Mungu wako.
How have you give yourself to Him?
Ni jinsi gani umejipa kwake.
How have you hid yourself to Him?
Ni jinsi gani ambavyo umejiweka kwake.
How have you take your cross and follow Him daily?
Ni jinsi gani ambavyo umebeba msalaba wako na kumfuata kila siku.
Taking cross is not a single day action.
Kuchukua msalaba sio jambo la siku moja.
It's a lifestyle.
Ni maisha ya kila siku.
Kuna vitu uliweza kuvishinda leo, lakini kesho vinaweza vikaja na vikakushindwa.
There are other things that you were able to overcome today, but tomorrow they will come and you'll be not be able to overcome.
Leo umeshinda, unasema kabisa I hate fornication, na unasimama imara. If you never learn how to take your cross daily, you can find yourself tomorrow you fornicate.
Today you'll say, I've been able to overcome fornication.
Ndio maana Biblia inasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku. Hajasema tu anifuate, anamalizia anasema kila siku.
Not just to follow me, but it says every day.
Jisulubishe
Crucify yourself every day.
kila siku. Just crucify yourself. Crucify your ambitions.
Jisulubishe.
Crucify your emotions.
Sulubisha hisia zako
Daily crucifixions.
kila siku. Kusulubiwa kila siku.
That's the first dimension of being matured in the spirit.
Hicho ni kiwango cha kwanza kikubwa kwa kukua kiroho.
Number two,
Ya pili
it is knowledge.
ni maarifa.
You can say you are growing spiritual according to the direction of the understanding of your God.
Unasema ya kwamba unakuwa kiroho na unatembea na Mungu kutokana na ile unavyomuelewa Mungu.
Ndio maana Mtume Paulo baada ya miaka mingi ya kutembea na Mungu akafika mahali akasema, zaidi ya miaka 36, halafu akasema sasa nataka nimjue Kristo
That's why Paul said, I want to know Christ.
na uweza wa kufufuka kwake,
And is part of his scripts to know his depth, to know his width, and to know everything.
nijue kina chake, nijue mapana yake, nijue kila kitu. Siku utafikiri umeshamjua tayari ndio siku ambayo umeshakufa kiroho.
The day that you think you have known God, that's the day you have died spiritually.
We all know him until we die.
We don't know him. Hatumjui mpaka siku tunakufa.
Kwa kadri unavyozidi kumsogelea, atazidi kujifunua, atazidi kukuonyesha yeye ni nani. Alafu huwa kuna raha ya kuendelea kumjua kwa viwango vya tofauti.
The more you get close to him, it is more that you will reveal yourself to him.
Kuna wakati Mungu anakufungua ufahamu wako, unaanza kumjua yeye.
There is a time that God will open up your mind and you start to know him.
Ukishaanza kumjua usirizike.
When you start to know him, do not be satisfied.
Alafu usiwadharau unaona kana kwamba hawajui, kwa sababu wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna penalty.
And in the spiritual realm, there's a penalty.
Kiwango kingine ya kwamba umekua kiroho
The other dimension that you've grown spiritually
ni ghafla ufahamu wako juu ya mambo ya kiroho unafunguka.
is that suddenly your understanding about spiritual things is being opened.
Saa zingine hata ukiwasikiliza watu wanavyoongea, unasikia Mungu anakuonyesha makosa, anakuonyesha nini. Saa zingine anaweza akakuelewesha. Saa zingine unamsikiliza mhubiri namna hii, unaona unaelewa, unajua, manake ufahamu umefunguka kwa ajili ya kupata maarifa ya kiroho.
Other time you're able to listen to people or listen to preachers like this and you understand. That means your understanding has been opened and you understand spiritual things.
Alama ya tatu ya kwamba umekua kiroho.
The third thing that you understand
So it's a highest level of deception if you think you are mature, if you have empty mind.
ni hali kubwa ya ulaghai ukijua kwamba umekuwa kiroho akati hauna maarifa.
Kuna watu ambao ukiwaangalia nje,
There are people, if you look at them outside, they have a suit, they have a tie.
suti, tie, hallelujah, they just talk.
Hallelujah. Ni wanaongea tu.
Lakini ukiwasikiliza vizuri, hata wanachoongea hawakijui.
But if you listen to them properly, even the things that they speak, they do not understand.
Jana nilikwambia huyo shetani unayepambana naye lazima uhakikishe una upeo wa upeo sawa na upeo alionao juu ya Kristo uliye naye.
Yesterday I told you that Satan that you're fighting with, you must understand that you should have the same understanding that Satan has about Christ.
You can never teach Satan who Christ is.
Hawezi kumfundisha shetani Kristo ni nani.
He knew who Christ is.
Alikuwa anamjua Yesu ni nani.
Until now, he knows who Christ is.
Mpaka sasa anajua Yesu ni nani.
So the level of your maturity will be measured on how you have enough knowledge concerning your God.
Kiwango chako cha kiroho kitapimwa jinsi ambavyo mnamfahamu Mungu wako.
Are you matured enough? Check out what kind of content do you carry.
Angalia una maarifa gani ambayo umeyabeba.
That means don't be an empty container.
Saa hiyo inaonyesha usiwe sasa container ambalo liko empty, ambalo liko tupu, na ukiwa umevaa suti na tai,
Empty. With a full suit and tie. But you don't have enough knowledge.
lakini hauna maarifa ya kutosha,
Because the Bible says my people are perished and destroyed by the lack of knowledge.
kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
So you check your level of maturity according to the direction of the flow of the knowledge of God in your life.
Kwa hiyo unajiangalia ukuaji wako wa kiroho kwa ile maarifa ambayo unayo kwenye maisha yako juu ya Mungu.
If you see there is a problem in spiritual understanding and enough knowledge, look at me, you will notice that there is a problem in your maturity.
Kama unaona kuna ukiweza kujiangalia ya kwamba hauna maarifa ya kutosha kwenye maisha yako, ina maana kuna tatizo kwenye ukuaji wako wa kiroho.
Hata mtoto wako Anaanza kukua polepole.
Even your child, They start growing slowly.
Kuna saa utajua amekua.
There's a time you'll know that he's matured.
Kama alikuwa anajipupulia, sasa hajipupulii tena.
If he was pissing on himself and now he's not doing that anymore.
Sasa atakwambia mama
Now they will tell you, Mom, poo-poo,
pupu, mama susu.
Mama, Susu.
Vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya
Those things that she used to do,
katika ujinga havifanyi tena,
in her ignorance, she's not doing those anymore.
kwa sababu ufahamu wake umefunguka. So it's the highest level of spiritual deception if you think you have already matured and you know nothing concerning Christ in his dimension.
Ni kiwango kikubwa cha uadaifu ukihisi umekua lakini haumjui Kristo katika kiwango chake.
The last, I call it the last because these are main three things that can show you you are matured.
Na hii ya mwisho kwa sababu hivi ni vitu vitatu muhimu ambavyo vinakuonyesha umekua.
The last one is a dimension of your love.
Ya mwisho ni kiwango chako cha upendo.
Not to God, to people first.
Sio kwa Mungu, kwa watu kwanza.
If you see you are struggling to love,
Kama unaona unapata shida kwenye upendo,
you have not yet matured.
bado haujakuwa.
Yani ni tafsiri ya kwamba tunakuweka katikati, tunavipima hivi vitu vyote vitatu. Tukiona vimemiss, and missing one is missing all.
Ukiona umekosa kimoja, umekosa vyote.
Unaona watu ni wako kiroho, rika chini, mikoti, rititi, wanalia, wananena kwa lugha, lakini wakirudi nyumbani ni makatili, majambazi,
You see people that are speaking in tongues and they're praying like this, but when they go back home, they're just too harsh.
wasengenyaji wakubwa,
They are gossipers.
wanachafua wengine,
They destroy others.
hawana upendo wa Mungu ndani yao.
They don't have the love of God in them.
Siku moja Yesu akaangalia wanafunzi wake, sio mkutano.
One day Jesus,
Siku moja Yesu akaangalia wanafunzi wake, alafu akasema, nimejua hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
he said, I have known you don't have the love of God within you.
Nimejua ya kwamba hamna.
I have known that,
Sio kwamba umepungua.
not that it has decreased.
It was completely not there. It was no longer there.
Kulikuwa hamna upendo wa Mungu kabisa.
Sio kwamba umepoa.
Not that it has decreased.
It was completely no longer there.
Ilikuwa kabisa hakuna upendo.
But these are men who he sent them to preach and heal the sick.
Lakini hawa ni watu ambao waliwatuma kwenda kuhubiri Injili na kuponya watu.
Nitazame usoni. Hawa ndio walikutana na watu ambao hawakumpokea Yesu kwa heshima, alafu akamwambia, mwalimu, turuhusu tuite moto ushuke hapa. Hawezi kukudharau namna hii. Yesu akamwambia, hamjajua ni roho ya namna gani mlionayo.
Jesus told me, you don't know what the spirit that you carry.
You have not yet growing spiritual if your level of love is down.
Bado haujakuwa kiroho kama bado kiwango chako cha upendo kiko chini.
Hivi ni vitu vitatu ambavyo huwa vinakuwa kwa pamoja kama mtu anavyokuwa. Anaendelea kukua kimahusiano na Mungu, anaendelea kukua kimaarifa, na wakati anaendelea na wakati huo huo anaendelea kukua kwa upendo.
They keep growing in knowledge,
You are growing.
and at the same time they grow in love.
Usiseme kimaarifa nimeongezeka.
Just do not say that in knowledge,
Maana maarifa ndio atakuonyesha you need even love.
because the Holy Spirit will also tell you you need love as well.
Sasa kimahusiano nimeongezeka.
In fellowship I have increased.
Jumla ya sheria na manabii
The total of all laws and prophets is love.
ni upendo. Jesus comes as an icon of love.
Mungu, Yesu alikuja kama alama ya upendo.
Jesus lives as an icon of love.
Yesu aliishi kama alama ya upendo.
Jesus died as an icon of love.
Yesu alikufa kama alama ya upendo.
And Jesus will come to take us home as an icon of love.
Na Yesu atarudi kutupeleka nyumbani kama alama ya upendo.
And if Jesus Christ is our foundation,
Na kama Yesu ni msingi wetu,
love must be our real identity.
upendo pia inatakiwa iwe mfano kwetu.
Lazima iwe kitambulisho sahihi.
It must be an identity to us.
Kila atakaye kuangalia namna hii
Every person that looks at you,
anaona upendo wa Mungu.
they see the love of God.
Unafikiri utamsengenya mtu?
Do you think you'll gossip about a person when you see they have a problem?
Ukiona yuko kwenye shida, utarudi kwenye magoti na kumwombea.
You'll go back and kneel and pray.
Na naomba niwaambie kwa huzuni sana,
And let me tell you in goodness,
Wakristo wengi hawana upendo.
many Christians do not have love.
Narudia niseme, Wakristo wengi hawana upendo.
I repeat, many Christians, they do not have love.
Na kukosa kwao upendo
And to miss the love,
kumewadisqualify kwa Wakristo. I think you know what make you Christians is not attending church.
imewaondoa wao kuwa Wakristo. What makes you, kitu kinachokufanya uwe Mkristo sio kuja kanisani.
I think you know what make you Christian is not entering church and go out of the church.
Nadhani unajua. Kitu kinachokufanya Mkristo sio kuingia na kutoka kanisani.
Is to live the life of Christians.
Ni kuishi maisha ya Wakristo.
And Christian is known by his own love.
Na Mkristo anajulikana kwa upendo wake.
Kuna watu wakijua shida yako na wameokoka na wewe watakuwa wanakusengenya.
There are people, when they know your problem, they're saved with you, they will just gossip about you.
Hawawezi kukuombea.
They can't pray for you.
Wanakuwa kama wale warafiki wa Ayubu.
They just become like those friends of Job.
Ayubu alipokuwa anapita mahali pagumu, walikuwa wanamjua Mungu kwa viwango vikubwa, lakini hawana upendo ndani yao.
When Job was passing through difficult time, they knew God at the highest dimension, but they didn't have love.
Wakaanza kusema Ayubu huyu amemtenda Mungu dhambi.
They said, Job has sinned against God.
Si bure anapitia anachopitia.
It's not normal that he's passing through what he's passing through.
Wakamnyanyukia Ayubu, wakashindana naye zaidi ya chapter 4.
They came against him, Job, and they fought with him in 4 chapters.
Wanashindana na Ayubu.
They fight with him.
Sema dhambi yako.
Say your sin.
Sema dhambi yako.
Mention your sin.
Watu ambao walitakiwa wamuombee wakati wa mapito yake, hao ndio wamenyanyuka wanamshambulia.
People that
Those are Christians.
were supposed to pray for him but were against him, those hao ni Wakristo.
Matokeo mwisho ni nini?
What is the result?
Tunaona nini?
What do we see?
Bwana alipokuja akawaambia kina Finiasi, sitawasikia maombi yenu, mrudi kwa Ayubu akawaombee rehema.
The Lord told the Phinehas to, I will not listen to your prayers, but I'll take you back to Job to ask for repentance for you.
Ningekuwa na muda ningekuonyesha kwa nini walishindwa kusimama na Ayubu wakati wa kukamilishwa kwa Ayubu.
They failed to stand with Job at the time that he was being perfected.
Wakati wa kukamilishwa kwake.
The time that he was being perfected.
Kwa sababu Ayubu alikuwa anakamilishwa, ilikuwa ni shule yake ili akamilishwe.
Because that was the school of Job to be perfected.
Kwa sababu unaona sura ya kwanza anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, mtu anayemcha Bwana na kujiepusha na uovu, yeye na nyumba yake yote. Alikuwa ni mwenye haki kwenye macho yake na mbele za watu wanaomwangalia, lakini hawakujua ya kwamba, hawakufahamu ya kwamba Ayubu alikuwa anatakiwa akamilishwe
They didn't know that Job was supposed to be perfected
kwa sababu ya ile hali ya kujihesabia nini? Kujihesabia haki.
because of that part of him feeling himself as a righteous person.
Matokeo yake ni nini?
What is the result?
Wale ambao wangetakiwa wambebe wakati wa kukamilishwa ndio walisimama wakaanza kumsema vibaya, wakamtamka vibaya. Na angalia sura zenu hapa, naomba niwaambie ukweli. I don't know if you have love.
I look at you here and I want to tell you the truth. Sina uhakika kama mna upendo.